Baada ya majaribio ya miaka miwili, hatimaye Chuo Kikuu cha Nairobi kimefanikiwa kupata suluhu ya kuangamiza kabisa magugu sugu baada ya kuvumbua mbinu bora ya kukata magugu hayo. Na majaribio hayo ambayo yalikuwa yakifanywa katika shamba moja eneo la Imaroro, Kajiado Mashariki, yalifaulu na kuibua matumaini ya kumaliza kabisa magugu sugu. Robert Masai na mengi zaidi.
Hawa ni wafugaji katika eneo la duka moja lililoko Kajiado ya Kati. Wamemakinika moyo kufuatia mafunzo haya ya mbinu hii mpya ya kukabiliana na magugu haya sugu ambaye yanazidi kutishia shughuli za ufugaji kutokana na namna ilivyosambaa kwa kasi hapa Kajiado.
Imetoa majani.
Mara nyingi wafugaji wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali kuyang'oa magugu hayo. Hata hivyo hawajafaulu kuyaangamiza kabisa, kwani huchipuka tu mvua inaponyesha. Ila sasa Chuo Kikuu cha Nairobi imefanikiwa kutafiti mbinu bora ya kukabiliana na Ipomea.
Tunaongea maneno ya wafugaji, sio ati wako na eka moja. Wengi wao labda eka ile kidogo sana wako nayo ni 10 ama 20. Sasa tuseme uende kung'oa kwa eka 20, hiyo sio rahisi, lakini na hii machine tukienda siku moja, ya pili, ya tatu, umemaliza eka zako 20. County government washikane na national government, washikane na researchers, ndio tukishikana pamoja na tulete our resources pamoja, tutaangamiza hii mmea.
Kwa hivyo ni vizuri sana sisi wote tukate, ndio hii mmea haitarudi. Maana mimi nikikata, mwenzangu ache bila kukata, wakati ya kunyesha ama upepo inaweza leta kwangu.
Mbinu hiyo ambayo ilivumbuliwa baada ya utafiti wa miaka miwili katika eneo la Imaroro unahakikisha kuwa mmea huo unakatwa katika sehemu ya chini ya shina na hivyo kuhakikisha haipati lishe ya kuiwezesha kumea tena, wakulima wakishauriwa kuikata wakati ngali changa.
Kuna zingine nimekata juu kidogo, nimeona zimeanza kutokea kidogo, lakini zile nimekata chini hazijamea kabisa, na bado nyasi zinazidi kuwa, wakati nyasi zinazidi kuwa nyingi inaziba hiyo, inazuia kumea tena.
Kutegemea na pale utakata mmea, inaweza mea tena kama ni ya vegetative ama inaweza angamiza hiyo mmea kabisa. So tukaenda tukapata ya kwamba ukikata karibu na udongo, hii mmea inamalizika kabisa.
Uvumbuzi huo sasa unatarajiwa kutoa suluhu kuhusu mmea huo ambao unakisiwa kuteka asilimia zaidi ya 30 ya malisho, mifugo zaidi ya 700,000 wakihangaika kupata malisho kaunti ya Kajiado.
Kwa hivyo hii ni kitu ambayo inataka teamwork. Wale watu wanaishi mahali moja wote wakati, ndio kusikuwe na survival from one shamba to the other one. Ya pili pia tumekuja kuona ya kwamba hii ni mmea ambayo ukikua mkubwa hata inaathiri mpaka hata mifugo wanaweza potelea ndani na hutawapata, kwa sababu hii mmea umekuwa mkubwa, mkubwa kama mti mkubwa. Na kwa hivyo tungeomba tu serikali isaidie raia wapatie mashini kama ile, ndio tukae kama vikundi tunafanya shamba moja baada ya ingine.
Robert Masai, Runinga ya Citizen, Duka Moja, kaunti ya Kajiado.